Huku dunia inapoadhimisha siku ya ugonjwa wa kisukari hii leo, tunakutana na baadhi ya wagonjwa wa kisukari katika kaunti ya Makueni ambao wanaelezea majuto yao ya kutotafuta matibabu spesheli walipoambiwa kuwa wangepona kupitia mitishamba.
Ni watu wakunywe dawa. Mtu akipatwa na ugonjwa wa either pressure au diabetes akunywe dawa bila kusimamisha.
Sasa nikaenda kwa waganga, kwa kuombewa kwa waganga, nikalipa pesa kulipa kutoa pesa mfuko hainisaidii. Sasa nilitaabika, mwishowe nikaona niende hospitali.
Wahudumu wa afya wa kujitolea katika jamii wanahoji kuwa wagonjwa ambao hawatafuti tiba ya kisukari kwa kutumia mitishamba huishia katika hatari kubwa zaidi ya kuugua matatizo ya moyo, kifua kikuu na hatimaye kifo.
Tunawaambia wakati watu wao wanaenda, watu ambao tayari wanaendelea na itikadi zao ama zile mila zao, wakiwatembelea ni vizuri wawaambie wakuje hospitali, maanake magonjwa mengine hayawezi tibika kwa mganga na hayawezi tibika na maombi. Kile tunasema ni kwamba wanaamini kutumia dawa na wanakuwa wana imani.
Ninaombea watu na wengine wakikuja nikiona wanafaa kwenda hospitali na waelekeza waende hospitali.
Ugonjwa wa kisukari umewaacha wengi katika kaunti ya Makueni bila matumaini, huku familia zikivunjika kufuatia gharama ya juu zaidi ya matibabu.
Watu wawe wanashirikiana na madaktari, wasipoteshwe na waganga ambao wanawadanganya, wasipotoshwe na waombaji, waje hospitali watibiwe, na wakitibiwa watapona.
Hata hivyo, hamasisho la ugonjwa huu limefungua mianya zaidi ya kuwezesha wagonjwa hawa kupata matibabu katika vituo anuwai vya afya. Faith Anyula, K24, Wikendi.